I can see the baby is progressing well and there are no complications. The pregnancy is now 29 weeks and 3 days, so there is still a little time before delivery.
Kasemaje huyu mzungu?
Mtoto anaendelea vizuri, hauna changamoto yoyote. Mimba yako ina wiki 29 na siku 3, umekaribia kuitwa mama. Thank you, doctor. We appreciate your help and we wish you good work.
Mganga, nimekuja hapa, nina shida kuwa kuna mwanamke amemchukua mtoto, nataka kumfutilia mbali.
Kazi ndogo sana kwangu.
Nataka kufarakanisha na kuharibu mimba.
Chukua hii dawa, unaitumia usiku wa manane, na hii ni ya kuchoma ukiongea kila kitu unachotaka, na hii hapa, hakikisha unapata nguo yake huyo mwanaume.
Sasa mganga, nguo yake naipata vipi?
Hiyo da kuchoma chauli kwako, kazi itakuwa imeisha.
Sawa, nimekuelewa. Nikifanikiwa nitakuletea zawadi.
Lazima ufanikiwe.
Twende nje ufanye mazoezi, mke wangu.
Sawa.
Tunazunguka uwanja mzima leo. Unapenda kukaa ndani.
Nimechoka mpango na jamani, mimi ni binti Tina.
Mume wangu.
Umeumia, pole mke wangu. Nakupenda sana mke wangu, sichoki kukuangalia.
Nakupenda pia baba watoto wangu, mume wa ndoto zangu.
Nataka ujifunze Kiingereza, tukianza kusafiri iwe rahisi kwako mke wangu.
Nitaweza kweli. Nitaweza kweli.
Utaweza mke wangu, kuwa na imani. Mwalimu atakuwa anakufuata hapa.
Sawa mume wangu.
Ukijua kuongea Kiingereza na kupeleka driving school.
Mimi Anita Alexander nakuita wewe Eric, popote ulipo, usipate amani, moyo wako uende mbio, urudi haraka kwangu. Eric, usiwaze mwanamke yoyote zaidi yangu mimi Anita. Usile, usinywe hata maji. Uniwaze mimi, rudi haraka kwangu. Siwezi kukubali Eric wangu achukuliwe, bado nampenda, nashindwa kumove on.
Mungu nisaidie mwanaume asibadilike, sijamfanyia ubaya wowote. Naomba maumivu niliyopitia mwanzo yasinipate tena.
Kwa nini nilifanya maamuzi mapema ya kuoa? Nahisi nimemkosea sana Anita. Moyo wangu hauna amani kabisa. Nahisi nimeanza kumchukia Tina. Sipendi hata kukaa naye karibu. Najisikia vibaya sana. Moyo wangu unaumia sana kumuumiza Anita.